Naitwa Joram Kasente, ni mwenyekiti wa DAP Initiative.
Naitwa Pendo Ramadhani Pogwa, ni secretary wa DAP Initiative.
Kwa majina naitwa Filomena Rusana, mimi ni secretary msaidizi wa DAP Initiative.
Naitwa Boniface Abiasaf, natokea katika shirika la DAP Initiative. Mimi ni mhasibu au mweka hazina wa DAP Initiative.
DAP Initiative ni shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na utoaji wa elimu katika jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa.
DAP Initiative ni shirika la vijana ambao wamejitolea kutoa hiyo elimu kwa njia tofauti tofauti. Wanatoa elimu kwa njia ya mitandao au moja kwa moja kufikia jamii.
Sisi kama vijana tunao jukumu kubwa la kuhakikisha jamii inapata afya bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Tunapenda kuwataarifu pia kwamba tumeweza kuzindua t-shirt zetu kama mnavyoona zikiwa na rangi mbili, kuna nyekundu na pia kuna nyeupe.
Zina lebo ya DAP ambayo inawakilisha Drug Awareness Promotion.
Tunapenda kuwakaribisha wote wanaopenda kushiriki nasi katika mapambano dhidi ya usugu wa vimelea unaosababishwa na matumizi yasiyo sahihi ya dawa ili kuhakikisha afya ya jamii inaimarika kwa 100%.
Kwa hiyo mnakaribishwa, kwa ambaye atawiwa kujiunga anakaribishwa pia.
Ni rai yangu au ninaomba kwa wale ambao wameguswa na DAP Initiative kutokana na mchango wetu katika jamii, ninaomba sapoti yenu, ushirikiano wenu pia ili tuweze kufikisha malengo au matumizi sahihi ya dawa.
Asanteni sana, mnakaribishwa sana.
Nawapenda. Naitwa Pendo Ramadhani Poga. Asalamu alaikum.
Naitwa Joram Kasente, mwenyekiti wa DAP Initiative. Afya yako ndiyo mtaji wako.
Asanteni.
Afya yako ndio mtaji wako.